Sababu ya mvua zinazoendelea kunyesha za El Nino, hasa katika kipindi hiki cha mwaka 2023 2024, hali ambayo imesababisha taharuki kubwa nchini na kuleta athari mbalimbali kwa wananchi na watumiaji wa barabara. Kufuatia hali hii ya uharibifu mkubwa wa miundombinu ya barabara, Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia TARURA imeendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kurejesha mawasiliano ya barabara, na tumemsikiliza hapa mtendaji mkuu wa TARURA amekwisha sema maombi ya fedha za dharura, na hii tumelizingatia, tutakwenda kulifanyia kazi. Lakini niombe pia muendelee kujiongeza, tutafute fedha za ziada za dharura ili kuhakikisha kwamba madaraja yote yaliyoharibika kwa mikoa ambayo imekuwa ikitajwa na uharibifu mkubwa, madaraja yote yajengwe haraka iwezekanavyo kupitia fedha hizi za dharura. Na mtendaji mkuu, jukumu hili wewe kushirikiana na naibu katibu mkuu, hakikisheni mnalisimamia hili ili tuweze kuona ni namna gani tutaweza kupata fedha za ziada za dharura, ukiacha zile ambazo mmeziomba zaidi ya shilingi bilioni 40. Maelekezo kuhusu usimamizi wa kazi za barabara. Ndugu washiriki, yafuatayo ni maelekezo yangu kwa TARURA ambayo niliyatoa kwenye kikao changu cha management ya TARURA tarehe 23 Oktoba. Lakini kwa kuwa leo mameneja wote wa mikoa na wilaya wapo hapa, nitayarudia kwa ufupi. Katika usimamizi wa kazi zote za barabara, ikiwa ni pamoja na urekebishaji wa miundombinu ya barabara iliyoharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha nchini, mnatakiwa kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ninawaelekeza kusimamia kazi kwa weledi kwa kuzingatia masharti ya mikataba ili kazi ziweze kukamilika kwa viwango vilivyoainishwa kimkataba kwa muda stahiki, ubora uliolengwa na kuepuka kabisa nyongeza ya gharama. Mbili, kufanya usanifu wa kina ili kuzuia mabadiliko ya kazi. Tatu, kuhakikisha kuwa nyaraka halali za dhamana kwa ajili ya malipo ya awali zinawasilishwa mara moja, dhamana za utendaji kazi na kufuatilia pale zinapomalizika muda wake kwa wakati, miradi hiyo ikamilike na zihuishwe mara moja. Nne, kusimamia mikataba ipasavyo ili pale mkandarasi anapochelewesha kazi bila sababu za msingi, vipengele vya mikataba vifuatwe, ikiwa ni pamoja na ufuatiliaji kupitia bodi zetu kama ambavyo msajili amezungumza hapa. Pale usanifu unapofanywa na wataalamu mshauri, yani consultant, timu ya TARURA hakikisheni mnapitia ili kujiridhisha na kuona thamani halisi ya fedha kwa usanifu uliofanyika. TARURA ihakikishe inafanya upekuzi, yani due diligence, kwa makandarasi wanaoshinda zabuni kabla ya kuwapa kazi. Eneo lingine ni mtendaji mkuu, hakikisha unasimamia uadilifu pale inapobainika wahusika wafikishwe kwenye vyombo vya dola. Kuwepo kwa vikao vya mara kwa mara kati ya mameneja wa mikoa na wilaya ili kujadiliana na pamoja utekelezaji wa kazi na changamoto zilizopo. TARURA ihakikishe inatoa taarifa za utekelezaji wa kazi katika uongozi ngazi ya wilaya na mikoa, maana huko kuna mameneja wa wilaya na mameneja wa mikoa. Kwa makatibu tawala wasaidizi miundombinu mikoa, niwakumbushe kwamba ofisi za wakuu wa mikoa zina jukumu la kuratibu kazi zote za maendeleo katika mikoa, ambapo wakuu wa mikoa na wenye viti wa bodi za barabara za mikoa na makatibu tawala wa mikoa ni makatibu wa bodi hizo. Wakuu wa mikoa ni wenye viti, makatibu tawala ni makatibu wa bodi. Hivyo nanyi kama wataalamu ni vyema mkatumia utaalamu wenu katika kuratibu kazi hizi katika maeneo yenu, na hakikisheni mnawashauri kwa weledi katibu tawala wa mikoa na wakuu wa mikoa katika maeneo yenu. Ofisi ya Rais TAMISEMI imekwisha wawezesha na kuwapatia magari na fedha kwa ajili ya ufuatiliaji. Hivyo ni watake kila mmoja wenu kwenda kutimiza wajibu wake kwa kufuatilia, kusimamia na mkaifanye kazi hiyo kwa uweledi wa hali ya juu na mkitoa taarifa makao makuu. Ndugu washiriki, napenda pia kuwashauri makandarasi kama ifuatavyo. Pale mnapopata kazi, jengeni uzalendo.
Pamoja na changamoto zilizopo, zingatieni masharti ya mikataba, ikiwa ni pamoja na kuwasilisha dhamana stahiki au dhamana sahihi zinazotakiwa, kwani wako baadhi hukiuka masharti ya dhamana husika. Lakini pia niwaombe kuelekeza fedha mnazozipata katika kazi mahala zinapopaswa kwenda, yaani kwa namna ambavyo kazi imekusudiwa kule inakolengwa. Kuna baadhi pale ambapo mkipatiwa malipo ya mpito, yani interim certificate, kuelekeza fedha maeneo mengine tofauti na kazi walioingia mikataba. Na kwa kuwa sasa tumekusudia kwenda kubadilisha na kuleta mapinduzi katika sekta hii, na kwa kuwa serikali imekwisha onyesha mwamko wa kwenda kuwasaidia, niwaombe kila mmoja wenu kuongeza uzalendo, kuongeza uadilifu, kuifanya kazi hii kama kazi ya nyumbani kwako, ili kusudi ile mipango, mijadala ambayo sisi ndani ya serikali tunaendelea nayo, hasa ya kwenda kushindana katika masharti magumu, ili tuweze kulegeza na kuwafanya wakandarasi wazawa nao kushiriki kwenye kazi ambazo mara nyingi hupaswa kufanya na wakandarasi wa kimataifa. Kwa kuwa tunakusudia kwenda huko, niwaombe kila mmoja wenu kuongeza uzalendo, kuongeza utanzania, kuongeza uadilifu na utaifa, ili pale ambapo unakabidhiwa kazi basi uifanye kwa namna iliyokusudiwa. Usicheleweshe kazi kwa kuchukua fedha na kupeleka kwenye mradi mwingine. Sisi TARURA tuko chini ya wananchi, kwa kuwa wizara yetu TAMISEMI ni wizara ya wananchi. Kazi zetu nyingi zinawagusa wananchi, hasa wananchi wa kawaida kabisa, wanyonge. Na Mheshimiwa Rais alipolibuni hili, yeye mwenyewe akaanza kuweka mwamko, akakubali kuongeza fedha kwa zaidi ya asilimia 204. Alikusudia kwa TARURA kwenda kuifanya kazi hii kushuka kwa wananchi, kwa makandarasi wa Kitanzania wazawa wanaofanya kazi hizi huko kwa wananchi, kuzifanya kwa uadilifu, ili kusudi Watanzania waendelee kuwa na imani na makandarasi wa Kitanzania, ili kusudi hata kazi za ushindani ambazo Watanzania watashiriki, makandarasi wazawa wa Kitanzania watashiriki, basi hata sisi wenyewe kwenye vyombo vyetu tuwe tayari kuona kwamba kazi hii pamoja na kwamba ni kazi inapaswa kufanywa na makandarasi wa kimataifa, basi hata tukiwapa Watanzania watafanya kwenye viwango ambavyo serikali imekusudia, na Watanzania hasa wananchi wanyonge wanaoitegemea TARURA wataridhika kwamba kazi hii ikifanywa na kampuni X wa Kitanzania ataifanya kwa uadilifu na barabara zetu zitapitika kwa wakati wote, sio vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia daraja kujengwa chini ya kiwango au barabara kujengwa chini ya kiwango. Ndani ya muda mfupi barabara iliyokusudiwa kutumika kwa miaka miwili, miaka mitatu inaharibika ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili. Kwa hiyo niwaombe kila mmoja wetu, mimi niko tayari, wewe je uko tayari? Mimi kama waziri kwenye sekta hii nimekwisha waambia wenzangu, kazi ambazo zinapaswa kufanywa na wazawa wa Tanzania zifanywe na wazawa wa Tanzania, na nimelisisitiza hili katika vikao mbalimbali. Maana yake ni kwamba jukumu letu ni kuwabeba wazawa, na mataifa yote duniani yaliyoendelea waliyafanya haya. Hao wakandarasi ambao leo wamejaa nchini China na mataifa mengine walifanya haya haya wakati wanafanya mapinduzi ya kunyanyua makampuni yao ya ndani. Serikali ilibuni, serikali ikawa na mwamko wa kisiasa wa kuyanyanyua makampuni ya wazawa, na serikali ikasisitiza katika kanuni, sheria na kuwasisitiza kuwa wazalendo, kufanya kazi kwa uadilifu na kufanya kazi katika viwango vinavyokubalika. Kwa hiyo na mimi niwaombe makandarasi wa Kitanzania kulizingatia hili, lakini pia kuwe na mpango wa maendeleo wa makampuni, succession plan, ili kampuni zetu ziendelee kukua, ili hata pale mmiliki anapochoka basi wawepo wa kuendeleza badala ya kuchoka au kupotea kabisa.
Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.